Lakini wilaya ya Serengeti ni wilaya ambayo ni kama kituo kikubwa ambacho kimekuwa na matukio ya mara kwa mara na namna ya utatuzi wake umekuwepo kwa kipindi kirefu, na ni kama ni jambo ambalo tunaendelea nalo na hatuoni kama litakuwa na mwisho hivi karibuni. Lakini kumekuwepo na jitihada nyingi sana, hasa jitihada jumuishi ambazo zinajumuisha wadau mbalimbali ambao wanaleta juhudi zao na ufumbuzi wao kwa ajili ya kuisaidia serikali kupambana na jambo hili. Kwa mwenyekiti na mheshimiwa mgeni rasmi, idara ya maliasili pamoja na hifadhi ya mazingira imekuja na wazo la kutengeneza vikosi kazi, na hivi vikosi kazi vinaitwa SEPAKU. Viko kwenye maeneo yote yanayoambaa kwenye na eneo la tunapopatikana na wilaya Serengeti, na hasa ni vijiji kama 22 hivi kutakapokuwepo na juhudi hizo. Lakini baada ya kuwa kumekuwa na wazo hilo na ni wazo pana, tulishirikisha wadau mbalimbali, lakini mdau wa kwanza kabisa ambaye amejitokeza na kuonyesha kuwa pamoja na sisi, pia amekuwepo kwa muda mrefu na amefanya kazi kubwa sana pamoja na halmashauri, hawa watu wa Frankfurt Zoological Society. Sisi tunashukrani sana kwamba kuna vituo vimejengwa kwa ajili ya kuangalia wanyama wanavyokuja, lakini kumekuwepo na ujenzi wa mazizi kwa ajili ya kuzuia wanyama wakali. Kumekuwepo na trainings mbalimbali kwa vikundi mbalimbali kwa ajili ya kupambana na hawa wanyama wanaoendelea kuja.
Kuna mkakati wa Wizara ya Maliasili na Utalii wa mwaka 2020 hadi 2024 ambao tunaendelea kutekeleza, na tunashukuru tumefanya ushirikishaji wa wananchi na wametuelewa kuanzisha vikosi kazi vinavyosaidia kudhibiti matukio haya ya wanyamapori waharibifu kwa wananchi. Kwa hiyo tumefikia mahali ya kuona kwamba lazima tuwe na chombo cha uratibu ambayo ndio inaitwa SEPAKU. Tumeanzisha hapa wilayani, lakini tunashukuru wadau wetu FZS wamekuwa karibu na sisi, wamefanya uwezesho mzuri na hata wamefikia kutununulia gari jipya kwa ajili ya chombo hicho. Lengo la hicho chombo ni kuwa standby pale inaporipotiwa matukio husika, iwe rahisi gari kukimbia kwenda kuwasaidia wananchi kutatua changamoto husika. Kwa hiyo kwa ufupi tunaamini kwamba wadau wataendelea kuunganisha nguvu kwa ajili ya kufanya chombo hicho kifanye kazi ili kuwezesha utatuzi wa changamoto hizo zinazowakabili wananchi. Wananchi wa wilaya Serengeti wafahamu tu kwamba serikali ipo na kupitia wadau mbalimbali wanaendelea kutambua kwamba kuna changamoto husika, lakini wanaendelea kuona namna gani ya kuweza kusaidia, na mwisho wa siku inaweza ikapunguza kwa kiwango kikubwa sana changamoto husika.
Kwa hiyo wananchi wa Serengeti tumeitikia uhifadhi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa shughuli hii, sisi wana Serengeti hatukuwahi kuwa na malalamiko kabla ya kuitikia uhifadhi. Tulikuwa tunaweza kuwadhibiti hawa wanyama sisi wenyewe bila kuhitaji wadau wengine, kwa sababu wanyama wengine hapo ni kitoweo, lakini wanyama wengine walikuwa mtu akihusika na kumuua yule mnyama anapata tuzo, kama ukimuua simba. Tunachokifanya ile gari ni kuja kurudisha wale wanyama hifadhini, sio kwamba watafukuzwa wasirudi, ni ule muda tu kuwaondoa waende, alafu baadaye warudi, maana wanarudi. Sasa walau ingekuwa kwa vijiji vitano gari moja ingeweza, lakini vijiji 15 bado ni changamoto sana. Kwa hiyo wadau wetu, kwa kuwa vyombo hivi mnaviwekea na utaratibu wa kuviendesha, basi muangalie namna ya kuendelea kuboresha zaidi.
Lakini pia tumeona kwamba ni hatua moja kubwa, kwa sababu sisi labda kama TANAPA, TAWA, unakuta magari yana shughuli nyingine za kiuhifadhi kule nje. Inapotokea changamoto, kupata msaada wa haraka sana inakuwa changamoto kama mlivyokuwa mnaelezea upande wa halmashauri. Kwa hiyo kwa kupata vifaa hivi vitatusaidia kuboresha jitihada za kudhibiti hao wanyama waharibifu. Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu huku kuna maeneo mengine tulikuwa tumepita tukaona wanapanda tumbako na tumbako tuna uhakika kwamba tembo hata ila. Wale ambao pia wana mashamba ambayo yameshasogea karibu, basi waweke hizo pilipili, na tumeambiwa kwamba pilipili pia ni biashara, lakini waweke mazao kama tumbako. Alafu haya mazao mengine ndio yafuate kwa mbali zaidi, itasaidia. Kwa hiyo kwenye mkakati huo kwenye na kutoa elimu, Wananchi washawishiwe kuweka hayo mazao ambayo kidogo yatafanya wanyama wasisogee karibu. Lakini kingine ambacho niliona kwenye wasilisho la kwanza ni dressing code kwa vijana wale walikuwa wanafukuza. Naona wana t-shirt nyekundu ambazo zinang'aa, anaenda kufukuza au anamattract mnyama amsogelee. Kwa hiyo kuna aina ya mavazi pia yanatakiwa kwa hao vijana wetu wanapoenda kufanya hizo shughuli, wasivae zile nguo ambazo zitamfanya tembo amuone kwa urahisi.
Tumekuwa na misaada kama hizo siku za nyuma. Nadhani ndio maana tumeamua safari hii kwamba kitengo hicho kijitegemee kabisa, kiwe nje ya halmashauri, kwa sababu tumeona hata magari tulionunua kwa ajili ya kufukuza hao wanyama waharibifu baadaye yaligeuzwa matumizi, niseme. Kwa hivyo kitengo hiki kijitegemea na rasilimali zake kinaweza kikasaidia sana au kikatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Hilo niendelee kusisitiza kwamba jambo hilo ni la msingi sana. Na tuna shida moja, mwenyekiti, kwa ajili sisi tuna shida ya kutunza rasilimali hizi. Kama ulivyosema, mwezi wa pili tulipokea gari kama hii, na leo umesikia ndani ya muda mfupi gari lile likawa limeshaharibika, radiator, gari mpya, new brand, miezi miwili radiator haifanyi kazi, leo imeanguka. Sasa tutarajii kuona haya kwa kweli, lakini tukitegemea tu kwamba itakuwa finance ya Frankfurt Zoological Society, na wale wanasema mradi ni wa mwaka moja au miezi 16. Baada ya hapo tutasikia tu hilo gari limekuwa white horse pale au white elephant. Kwa hiyo lazima kwenye mipango yetu tuhakikishe kwamba tunatenga budget, kwani hao wanyama si ndio wanaoleta fedha kwenye halmashauri yetu. Tunasema juzi tumepokea milioni 70 kutoka WMA. Kwenye hizo hizo rasilimali tunazopata kutokana na uhifadhi, kitengo hichi tukitengee budget.
Kwa hiyo maeneo ya majeshi yako out of bound kwa raia, na tuendelee kuelimisha wananchi wetu kwamba haya maeneo yako out of bound. Hakuna. Kwa hiyo nadhani hilo linaeleweka kwamba maeneo ya uhifadhi hilo ndo duka letu sisi la serikali. Kwa hiyo ukiingia mle tukakuhisia wewe ni mwizi, mnajua jinsi tunavyoshughulika na wezi. Unafungwa pingu, unapelekwa kwa hakimu, yeye ndo ataamua kama wewe ni mwizi au sio mwizi. Kwa hata wananchi wa Serengeti, kula vimoro sio lengo baya, ni zuri tu. Sio unakula ushibe uwe na afya nzuri, lakini unachomoa soketi. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo naomba tusichomoe soketi. Yaani wewe ukienda kule kuwinda vimoro nini, unachomoa soketi huku, wale wanyama wakiisha kule, nani mtalii atakuja? Ukisha cut off migration, Serengeti inakufa. Serengeti inajulikana kwa sababu ya migration, na Serengeti inakuwa complemented na vitu viwili kama hamjui: Ngorongoro Crater na Mlima Kilimanjaro. Tunatekeleza wajibu, lakini haya tunayotekeleza mengine hayana tija. Tumekuwa kwenye ofisi za serikali, tumekuwa kama wapita njia, watu hatujali. Unaletewa gari leo, kesho halitembei. Unakuta kuna magari pale bodi zima zuri kabisa, lakini ukiambiwa gari halifanyi nini, halifanyi kazi. Kama umeajiriwa kama dereva, ofisi yako nini? Si ni gari? Kwa nini unaruhusu gari lako liharibike? Kwa nini gari lako liwe chafu? Kwa nini gari lako linagonga gonga? Ni kutokuwa responsible.
Ninaona hii gari inasaidia sana wananchi. Tembo ni wanyama mkali sana, hatari sana. Wananchi wanajitahidi kuwafukuza tembo kutoka shamba lao, lakini hatari kubwa sana. Kwa hiyo gari itasaidia sana. Ila matatizo ni mara nyingi gari inachelewa. Tembo wanamaliza shamba haraka sana, dakika 5 tu wanamaliza shamba chote. Kwa hiyo ninaomba gari waje shambani haraka sana. Hiyo gari itasaidia sana wananchi. Kwa hiyo ninataka halmashauri watunze gari vizuri, waendeshe gari matumizi mazuri, waendelee kusaidia wananchi.
Everybody's trying to work together to achieve this problem, and that's the only way it's going to work, because this problem is going to carry on, it's going to be here for a long time.
The best we can do is to reduce the conflict and work on both the symptoms and the causes. And the rapid response team here today, that we're launching today is going to be a great help with that. And I've tried to learn a couple of words of Swahili today, and one of them is kuishi pamoja, which I think means coexistence. So that is the key word for me today, is kuishi pamoja.